Kuna mtu huko hapa, nianze kwa kusema hivyo, umekuwa ukiota ndoto na kila unapoota ndoto hii inaharibu siku yako. Yaani ukiamka siku yako inakuwa haipo sawa na wakati unakuwa hujaota ndoto. Ila unapoota ndoto hii inaharibu siku yako, unakuwa hiyo siku unamaliza huko vibaya, hauko vizuri. Umekuwa ukiota ndoto hii inakuja, lakini unapoota hiyo siku kwako inakuwa haiko njema, yaani unamaliza huko ovyo. Kama ambavyo mtu anasema siku ya leo, yani mimi sielewi, mwili wangu uko ovyo sana. Ni kwa nini? Kuna ndoto unaoota ambayo inakuwa inakufanya siku yako isikae sawa. Hebu njoo hapa, unaota ndoto, lakini ukiota ndoto hii siku yako inakuwa haiishi vizuri. Amen. Karibu wewe unayeota ndoto hiyo. Pigie tena Roho Mtakatifu makofi. Ongeza tena. Haleluya. Nilikwambia Bwana pesa sana. Mungu anapozungumza na wewe, anaposema na wewe usishangae. Karibu katika ulimwengu huu wa ndoto. Katika kipindi hiki tutakwenda kujifunza ama kuangazia ndoto mbalimbali ambazo pengine watu wameweza kuota, lakini pia wakaweza kunitumia kuniuliza maswali. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza tukichambua ndoto, na naamini utakwenda kuwa na ufahamu mkubwa sana unaohusiana na ndoto. Watu wengi wamekuwa wakipuzia ndoto wanazoziota, lakini kila ndoto unayoiota ina maana kubwa sana. Ngoja tu nikwambie kwamba ndoto ni mlango wa Mungu kuzungumza na mwanadamu, lakini pia ndoto ni lango ambalo pia shetani anaweza kulitumia kusema na maisha ya mtu. Chanzo cha maisha pengine kuharibikiwa ni kwa sababu ya zile ndoto walizoziota wakawa wameweza kuzipuuzia. Lakini kupitia ukurasa huu ama kupitia platform hii tutakwenda kutafasiri ndoto nyingi sana ambazo wewe zitakwenda kukupa ushindi na kuweza kuwa na ufahamu na uelewa mkubwa unaohusiana na ndoto. Ninaamini maarifa hayo ukiyapata yatakufanya uwe mshindi, uvuke mahali ambapo pengine ulishindwa, ama pia utaweza kugundua kwamba kumbe kile ninachokipitia kinatokana na ndoto ambayo niweza kuiota. Kwa ninaamini kabisa hapa tutakwenda kujifunza vitu vingi ambavyo vitakusaidia ili wewe uweze kutoka kwenye matatizo mbalimbali ambayo chanzo chake ni ndoto. Je, una ndoto na ndoto imekuwa ikikusumbua sana? Basi mahali hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kuachilia ndoto yako, lakini pia na kuweza kupata tafasiri. Nitakuachia email, lakini pia nitakuachia namba ya simu ambayo utahakikisha unatuma ujumbe wako kuuliza ndoto, ama pia eneo la comment hapo unaweza ukaacha kwenye eneo la comment, nami nitakuja nisome, lakini pia nitakuja nikupe tafasiri ya kile ambacho unakiota. Unaweza ukanipigia simu ama pia ukaweza kutuma ujumbe kwa barua pepe ama pia hata kwa message. Tuanze na tafasiri ya ndoto ya kwanza. Pengine ukiota ndoto upo shuleni. Sasa hapa niweke sawa. Unaweza ukaota ndoto uko shule ya msingi na wewe ni mtu mzima, ni baba mwenye miaka 50, miaka 40, 30, 60, lakini unasumbuka na ndoto ambayo inakuonyesha ukiwa shule ya msingi. Ukiwa shule ya msingi. Nikueleze kwamba ndoto hiyo unayoiota si ndoto nzuri. Hii ni ishara ya roho za kukurudisha nyuma kwenye maisha yako, kwamba unafuatiliwa na roho za kurudishwa nyuma. Kimsingi, kuota uko shuleni na wewe ulikwishawahi kusoma shule ya msingi ukapita miaka ya nyuma huko, tafasiri ya ndoto hii sio nzuri, kwamba ziko roho zinazokufuatilia kuyarudisha nyuma maisha yako. Ni roho za uharibifu. Ndio maana unaweza kukuta mtu anafanya jambo, anakwenda hatua 5, anarudi hatua 10 nyuma. Maanake tayari huyu mtu hata kama alikuwa amepiga hatua kibiashara, unashangaa ghafla anafilisika. Kwa nini anafilisika? Kwa sababu ya hizi ndoto ambazo amekuwa akiziota.
Kwa unapoota ndoto kama hii, si jambo la kufurahia. Hii ni roho ya kurudi nyuma kimaisha, kurudi nyuma kwenye kila jambo ambalo unalifanya, unarudi nyuma. Ndio maana rahisi mtu anaweza akachumbiwa, lakini ghafla katolewa mahali, kamati zinaendelea, vikao vinaendelea, lakini unashangaa ghafla inatokea sababu tu, aidha aliyekuwa anatarajia kumuoa mume wake anafariki kifo cha utata. Kama sivyo, basi inatokea sitofahamu, mmojawapo kati ya hao anakuwa hayuko tayari tena kuendelea na hatua ya mbele. Ingawa watu wamechanga, vikao vinaendelea, lakini anageuka tu moja, anakengeuka na kuweza kurudi nyuma. Kwa nini? Ni dalili za kurudi nyuma kwenye maisha yako. Ni roho ambazo zinakufuatilia na wewe kuweza kuwa unarudi nyuma kwenye maisha yako. Sasa ili kutoka kwenye tatizo kama hili, maanake unahitajika msaada wa kiroho. Unahitajika msaada wa kiroho sana. Aidha uweze kukutana na mtu ambaye anaufahamu kuhusiana na ndoto, utafute mtumishi wa Mungu aweze kufanya naye maombi, ambaye pia kama moyo wako utaongozwa, pengine unaweza ukanitafuta tukaweza kufanya maombi hayo na Mungu akaweza kukusaidia. Lakini B yake, kwa sababu hiyo nimezungumzia A, tazungumzia B yake. Unaweza kuwa unaota uko chuo. Hii ndoto itakuwa ni nzuri kwako kabisa, maanake ni ishara ya mafanikio mbele kwenye maisha yako, ni ishara ya kupata kibali. Kama unafanya kazi, kuna mlango wewe kuna mpenyo wa kwenda kusoma, uko njiani. Kwa unaanza kuona hii ni ishara ya mafanikio, ni ishara ya kwenda kusoma. Kama uko kwenye kampuni utachaguliwa kwenda kusoma, ingawa kwamba watu wako wengi, lakini nyota yako inawaka, utachaguliwa miongoni watakaochaguliwa, maana yake ni wewe pia. Sasa nini cha kufanya unapoota ndoto kama hii? Hakikisha kwanza unaishi maisha ya kumtegemea Mungu, lakini pia hakikisha unaombea kwamba Mungu, kile ambacho nimekiota kama ni kizuri, maana yake ombea kwamba kiweze kutokea, kiweze kutimia kwenye maisha yako. Sababu wako watu wanaota mambo mazuri, lakini shetani anawapokonya kwa njia ya ndoto. Unajua mambo mengi ambayo uliota mazuri umepokonywa kwa njia ya ndoto. Unajua kwamba unaishi hivyo ambavyo unaishi, pengine haukutakiwa kuishi hivyo. Kwa nini? Shetani amekupokonya. So sasa unapoomba, manake unakisha kile ambacho umekiota kinabaki kuwa cha kwako, na shetani anakuwa hana nafasi kwenye hicho. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, unaota katapila linavunja nyumba. Linavunja nyumba kabisa. Tik, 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 tik. Katapila linavunja nyumba. Hii ni dalili ambayo si nzuri. Inawezekana hapo ulipo unamiliki nyumba, lakini eneo hilo inaonyesha inawezekana kuna kitu ambacho kitakuja kupita cha kiserikali na nyumba hii inaweza ikabomolewa. Sasa hapo kuna vitu viwili, inawezekana ukalipwa ama inawezekana usilipwe, kwa sababu inawezekana kitu ambacho kinatakiwa kupita hapo wewe ulikikuta ama ulikuta utaratibu umekwishaga wekwa kwamba hapa kutapita kitu fulani. Kwa hiyo pengine uliuziwa, maanake wako watu ambao wanauzia maeneo, wanauzia watu maeneo wakijua kabisa hapa kuna kitu ambacho kitakuja kupita. Kwa hiyo ulishikishwa. Sasa hii ni taarifa kwamba unapewa kwamba kuna eneo ambalo pengine unalimiliki litakuja lichukuliwe na serikali, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho kitapita hapo ama serikali itaweka jambo fulani la kijamii. So dalili kama hii maana yake ni chukua hatua, kuomba, lakini pia fanya upelelezi kuweza kujua katika hilo eneo ambalo upo hapo. Lakini ndoto nyingine ya tatu, picha ya Yesu juu ya kaburi la mtu. Yaani unaota picha ya Yesu na hii picha ya Yesu iko juu ya kaburi la mtu. Hii ni ndoto ambayo inakuonyesha ishara. Yamkini ndugu yako aliyefariki, yamkini rafiki yako aliyefariki hivi karibuni, unaona picha yake juu ya kaburi na picha ya Yesu yuko juu ya hilo kaburi la huyo mtu. Maana kitafasiri ya hii ndoto ni kwamba huyu mtu aliyefariki inaonyesha kwamba amefariki katika Bwana. Kwa hiyo ondoa mashaka kwamba huyu aliyefariki amefariki katika Bwana, amepokelewa kabisa mbinguni, aliishi maisha matakatifu, Na hivyo amemaliza mwendo salama, na kisha Bwana ameweza kumchukua na kumweka mahali ambapo panastahili, mahali ambapo walioshinda ndipo ambapo wanastahili wawe. Kwa ni ndoto ambayo inaonyesha jambo lililo zuri kwa mtu ambaye amekwisha kutangulia, ambapo pengine alikuwa ni rafiki yako lakini amekwisha fariki. Lakini pia tunaangalia aina nyingine ya ndoto. Ndoto ya nne, mdomo wa mtu au rafiki yako unapinda. Yaani unaota ndoto mdomo wa rafiki yako umepinda ama ndugu yako. Hii ni ndoto ambayo inaashiria kwamba yako maneno ambayo yanaenda chini kwa chini, ama kwa lugha rahisi kwamba jirani zako, watu wako wa karibu wanakusengenya. No, wana mdomo umepinda. Sorry, unapoota mdomo umepinda, dalili ni kwamba ndoto hii ni mbaya, ni dalili ya rafiki yako kukuletea mizozo. Yaani hii ni ndoto ambayo si nzuri, lakini pia ni dalili ya kwamba rafiki yako atakuwa chanzo cha kuweza kukuingiza kwenye mgogoro. Utajikuta umeingia kwenye mgogoro. Umeingiaje? Kwa sababu ya rafiki. Kunapoota ndoto kama hii, manake hakikisha unaomba ili kuhakikisha usijikute umeingia kwenye hali ya sintofahamu, hali ya migogoro. Hii ni ndoto ambayo si njema, na kwa sababu si njema, hakikisha pia unapambana ili kuweza kuhakikisha unatoka kwenye aina hiyo ya ndoto ambayo umeweza kuiota ya rafiki yako mdomo ukiwa umepinda. Lakini ndoto nyingine, adui yako anatafuta njia mpya. Sasa unaota adui anatafuta njia ya kupita. Hii ni ishara kwamba ni dalili ya kuwashinda adui zako. Umepambana na wewe, lakini imefikia mahali wamesaluti, wamesalenda kwamba bwana, tumwache huyu mtu, acha ende zake. Kwa hiyo wamepambana na wewe kwa viwango vikubwa ili kuhakikisha wanakuzuia, lakini mwisho wa siku wamejikuta kwamba wanashindwa. Kwa hiyo ni dalili ambayo kwamba wameamua waachane kabisa na wewe, uende njia yako na kwenda, na wao waende na njia yao ambao wao wanakwenda. Kwa hiyo hii ni dalili ya ushindi kwamba kwenye yale ambayo yameendelea kutendeka kwenye maisha yako kwamba Mungu ameweza kupa ushindi. Hii ndio dalili ya hiki ambacho tunaweza kukiona hapa. So ndoto nyingine ni hii, wanakijiji wamebeba Biblia. Yaani unaota wanakijiji wamebeba Biblia. Wamebeba Biblia, wanakijiji wanatembea. Tembea wanakijiji, beba Biblia. Hii ni ishara iliyo nzuri sana. Kwanza ni ishara ya ndoto nzuri, lakini pia ni ushindi katika kijiji hicho. Lakini ni ishara kwamba kijiji hicho ni kijiji ambacho kitabeba baraka. Mahali hapo watazaliwa watu wakuu. Mahali hapo ni eneo ambalo sasa wokovu unakwenda kupatikana katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni ishara ambayo ni nzuri sana sana, mwana Mungu. Nikusii una ndoto, usihangaike. Huu ndio uwanja wa mimi na wewe kuweza kukutana na kuhakikisha kwamba unapata tafasiri ya ndoto, kile unachokiota utaweza kupata hapa tafasiri, na naamini kwamba Mungu ataweza kusaidia. Kwa hiyo inawezekana una ndoto unayo, umeota kitambo, inakusumbua. Chukua namba za simu hizo, tuma, lakini pia unaweza ukanipigia, na kama sivyo basi unaweza ukaandika message ama upande wa comment hapo pia ukaacha au ukauliza swali lako, nami nitaweza kujibu. Ninaamini kuna vitu umeweza kujifunza, tuendelee kujifunza, lakini pia tuweze kuendelea kuombeana. Lakini kusi tu kwamba ikikupendeza ukaguswa, ni vizuri pia ukaweza kumtolea Mungu sadaka kusapoti huduma hii na maono makubwa ambayo nilionayo, na uhitaji wa vitu vingi, uhitaji wa kamera, na uhitaji wa eneo la kuabudia. Kwa hiyo ukiguswa, Mungu ataweza kubariki sana. Mungu akubariki kwa haya ambayo tumeweza kujifunza. Ni maandalizi tena ya kuja na jambo jingine.